Alipokufa alizikwa. Iko tofauti ya kifo cha mwenye haki na kifo cha mtenda dhambi.
Amen.
Iko tofauti. Kama umewahi kushuhudia watu wanapokufa, kuna wengine wanalala kama wamelala usingizi wakiwa wameachilia na tabasamu lao, lakini kuna wengine wanaondoka wakiwa wanapigana, anatamani hata asiende. Jiulize, kuna nini kinachoendelea? Hakuna aliyewahi kwenda akarudi kuja kutusimulia. Kila mtu atakutana na atakachokutana nacho. Ni heri umpe Yesu maisha yako, maana tunaoishi katika Kristo, baada ya kifo tunachukuliwa kwenda mbinguni. Hawa malaika wenyewe wanakuwepo kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kulinda miili ya watakatifu, ili unapoondoka shetani asije akatumia mwili wako kama mizuka ya kuwakutanisha na ndugu zako. Tunachukuliwa kwenda kwa Baba. Wewe utachukuliwa na nani?
Amen. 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 Amen.
Sijui wewe utachukuliwa na nani. Njia ni moja tu, ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kukubali kutembea naye, sio tu kukiri kwa kinywa, hapana. Ukubali kuongozwa na yeye, ukubali kuwa chini ya uongozi wake. Hapo utapona,
Amen.
hapo utapona.
Amen.
Sisemi kwamba usiwe tajiri. Utajiri na Yesu unalipa, utajiri na Kristo utalipa, lakini utajiri bila Yesu ni hasara.
Amen.
Ha. Utajiri bila Yesu ni hasara, ndugu yangu. Ni bora ufe usiwe nacho, ila mbingu uione, kuliko ukatamani vya dunia hii. Sikiliza, kwa Yesu tunaokoka, vingine ni nyongeza tu, kama ambavyo unavyofanya kazi kuna mlupulupu. Vingine ni nyongeza, lakini mwisho wa siku najua kuna mshahara nitaupata. Vivyo hivyo ukiokoka, mshahara wako ni uzima wa milele. Mshahara wako ni uzima wa milele. Kuwa na magari ni nyongeza, kula vizuri ni nyongeza, vingine ni nyongeza, ndugu yangu. Kuwa na nyumba nzuri ni nyongeza, vingine ni nyongeza. Yesu, uzima wa milele, uzima wa milele. Kusoma bila Yesu ni hasara.
Amina.
Sikiliza, unaweza ukasema mimi hata kama sijaokoka, bwana nitatoboa tu. Tumeona kuna watu wana degree zao, tumeona kuna watu ni madaktari, lakini elimu yao haijawakomboa kwa sababu Yesu alikaa mbali nao. Ni walevi wa kupindukia. Daktari na udaktari wake unamkuta amelala korongoni, ni mlevi. Yesu amekusaidia, elimu yako imekusaidia wapi? Ni kweli umesoma una pesa, lakini mvuta bangi. Ni kweli umesoma una pesa, lakini wanawake hawapiti mbele yako. Ni kweli umesoma una pesa, lakini kila aliyepita ulifunua malinda yako. Nakwambia ni hasara. Lakini ukisoma ukiwa na Yesu, ni faida ndugu yangu. Sio tu faida duniani, hata uzima wa milele tunaurithi.
Amen.
Hata kuwepo kukutetea.
Amen.
Muulize tajiri. Tajiri hakuwa na kumtetea tena. Tajiri hakuwa na kumtetea tena. Hadhi ulionayo hapa duniani ni ya hapa. Vitu vyote unavyovitengeneza utaviacha hapa. Wataendelea kumiliki wengine vizazi na vizazi. Roho yako ina thamani kubwa sana mbele za Mungu. Nafsi yako ina thamani kubwa sana mbele za Mungu kuliko chochote.
Amen. Amen.
Hata unayemwona ni kiwete, ni mlemavu, hata wale unaoona Kariakoo kule wanagaragara pale chini hawana pa kulala, roho yake ni ya thamani sana mbele za Baba.
Amen. Hallelujah.
Huu mwili ni jengo tu, umepewa kwa ajili ya kuhifadhi roho. Roho yako ni ya thamani mpendwa. Ndio maana kuna mahali Biblia ikasema ni bora uingie mbinguni mlemavu, ni bora uingie huna mkono, ni bora uingie huna mguu, ni bora uingie huna jicho, lakini roho yako ipone.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu hata huu mwili ni udongo. Ndio maana ukifa tunasema mwili wake tunauzika hapa. Mimi ninaitwa Ana, hatusemi Ana tunamzika hapa. Tunasema mwili wa Ana tunauzika hapa. Ana yupo ametangulia kwenda kwa Baba. Hey.
Amen. Amen. Amen.
Jidanganye, jidanganye na sayansi ndugu yangu. Useme kwamba tulikuwa nyani, nani kakudanganya? Oh, yuko aliyekutengeneza, yupo aliyekuumba, na saa ikifika utarudi ukatoa hesabu.
Amen. Amen.
Tengeneza mambo yako. Wanafunzi, tengenezeni mambo yenu. Nikisema wanafunzi simaanishi wale pale, namaanisha na USCF pia. Tengenezeni mambo yenu. Tengenezeni mambo yenu. Dunia inapita na mambo yake yanapita. Kila kitu unachokiona kilikuwepo, vingine vinaitwa vilipendwa. Oh, wazuri walikuwepo, watu wa kila size walikuwepo, wanene walikuwepo, wembamba walikuwepo, wote wamepita. Hata wewe utapita. Ni neno la Mungu tu ndio linabaki limesimama.
Amen.
Uhandsome wako hautakusaidia.
Ndio. Ndio.
Uzuri wako mrembo hautakusaidia.
Amen.
Havitakutetea.
Amen.
Halafu niliona maiti moja, mtu akifa kama ulikuwa yani vile ulivyokuwa unajiweka, wanakuweka vile vile. Vile vile. Uko unajilemba kama mdoli, wanakuweka kama mdoli vile vile. Au utajua. Utajua unakokwenda huko.
Sema mama. Waambie.
Uko unavaa milegezo, wanakuvalisha mlegezo wako vile vile. Unaenda nao jeneza kule. Wanakutafutia vile ulivyokuwa unapenda penda vile. Wanakuwekea. Ulikuwa unapenda sana wasichana, wanakuwekea staili ile ile kwenye jeneza. Mpe Yesu maisha yako usichelewe. Mpe Yesu maisha yako usichelewe. Yesu hachagui. Hachagui. Hata kama unajiona umechakaa sana, Yesu hachagui. Ili mradi unapumua, anasema kila atakayenikiri kwa kinywa chake akaamini kwa moyo wake ataokoka. Haijalishi una mazingira gani, haijalishi umechoropoa mimba ngapi, haijalishi una maboyfriend wangapi, haijalishi una magirlfriend wangapi, haijalishi umeiba mara ngapi, haijalishi umeloga mara ngapi, Yesu anakuita njoo kwake.
Hallelujah.
Njoo kwake. Njoo kwake mama yangu, njoo kwake baba yangu, njoo kwake mdogo wangu, njoo kwake kijana, hivyo hivyo ulivyo, njoo kwake.
Hallelujah. Amen. Amen.
Naomba nikusomee kifungu cha mwisho. Naomba nikusomee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitafakari wewe mwenyewe. Jitafakari. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16. Kama kuna mtu amepata sura ya 13. Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Luka Mtakatifu
Ndio. Mstari wa 13.
mlango wa 13.
Sura ya mlango wa 13 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Naam. Maneno ya Mungu yanasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Ndio. Ndio.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
Ndio.
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Mstari wa 10, siku ya Sabato Amen.
Imetosha, imetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono kama umesikia hilo neno vizuri. Punga mkono wako kama umesikia hilo neno vizuri. Biblia inatoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na shamba lake la mizabibu. Lakini katikati ya lile shamba kulikuwa na mti mmoja ambao ule mti unagharamiwa, mti unatiliwa samadi, mti unahudumiwa, lakini cha ajabu na cha kushangaza, mti hauzai. Tunza bustani anajitahidi kupalilia, lakini mti hauzai. Bwana shamba siku moja akaamua kutembelea shamba lake ili aweze kupata matunda katika huo mti. Inaonyesha kwamba alikuwa akienda mara nyingi, lakini ikafika mahali akasema hapana, leo ngoja nikaushuhudie tena ule mti. Alipofika akakuta ule mti hauna tena matunda. Akamwambia mtunza bustani, ukate huu mti uondoe katika shamba langu, maana unaharibu hata ardhi. Lakini mtunza bustani akasema, bwana wangu, tafadhali, tafadhali, Niache kwanza huu mti nihudumie, nihudumie tena kwa huu mwaka, niuwekee mbolea, niuwekee samadi, nitafanya na hivi na hivi, ili angalau huu mti labda kufikia mwakani unaweza kukuletea matunda. Lakini ikishindikana basi tutaukata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, unaweza ukasoma Biblia juu juu tu na ukaichukulia tu kama hiyo ni habari ya miti. Lakini sikiliza, mti unaozungumzwa hapo ni mimi na wewe mwanadamu. Ni mimi na wewe, tuko katikati ya bustani. Hiyo bustani ni ulimwengu.
Amen.
Tuko katikati ya dunia, tuko katikati ya ulimwengu, tuko Mtwara Nanyamba.
Amen.
Tumesimama kama mti tu. Bwana shamba yupo. Unajua bwana shamba ni nani?
Amen.
Bwana shamba ni muumbaji wako. Bwana shamba ni Mungu aliyekuumba.
Amen.
Bwana shamba ni Mungu aliyekuumba kwa mfano wake na sura yake.
Amen. Hallelujah.
Huyo ndio bwana shamba.
Hallelujah.
Na huyu mtunza bustani ni nani? Mtunza bustani ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Yeye ndiye anayekutunza, yeye ndiye anayekupalilia, yeye ndiye anayehakikisha huumwi, yeye ndiye anayekuhakikisha kwamba unafurahi, yeye ndiye anayehakikisha kwamba hupati mateso, yeye ndiye anayehakikisha kwamba anakupa amani.
Amen.
Lakini cha kushangaza, pamoja na amani anayokupa, pamoja na furaha aliyokupa, pamoja na watoto aliyokupa, pamoja na upendo ambao Kristo anakuonyesha, wewe hutaki kumzalia matunda.
Mm.
Wewe umekaa kama hasara tu. Wewe hutaki kumtumaini yeye. Wewe hutaki kumwamini kama yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kizuri, Yesu wetu habagui, haangalii rangi, haangalii dini, haangalii kabila, haangalii dhehebu. Yeye wote ni wa kwake.
Amen.
Uwe Mkristo, uwe Muislamu, yeye wote ni wa kwake.
Mm.
Uwe hauna dini, yeye wote ni wa kwake.
Mm.
Anatulinda wote, anatupigania wote, anatunyeshea mvua wote, anatuangazia jua lake wote. Hajawahi kubagua. Lakini cha ajabu, tumekuwa wagumba kwake.
Hallelujah.
Hatumzalii Mungu wetu matunda. Sikia, Mungu akikutazama anakasirika, anatamani akung'oe, anatamani akuondoe, anatamani akufutilie mbali. Maana unamaliza samadi katika dunia hii, unamaliza nafasi, unabana nafasi kwa wanaomtumikia Mungu, unabana nafasi kwa wanaomtafuta Mungu usiku na mchana. Umekaa kiasara hasara, Mungu anaona bora akuondoe, lakini yuko mtetezi anaitwa Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Yupo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ambaye yeye hafurahi kifo cha mwenye dhambi.
Naam.
Anasema, baba yangu, mwache kwanza huyu mama, mwache kwanza huyu baba, mwache kwanza huyu kijana, mwache kwanza huyu binti. Ni kweli amekuwa mcharuko, ni kweli amekuwa kiruka njia, ni kweli anapaa usiku na ungo, ni kweli anafanya moja mbili tatu, lakini ngoja nitamletea tena watumishi wa Mungu, nitamletea wahubiri kutoka sehemu tofauti tofauti, nitamfanyia na hiki na hiki, nitamfanyia na moja mbili tatu, atabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Leo asipobadilika, muondoe.
Hallelujah.
Unajuaje kwamba huu mwaka ulitakiwa uondoke ila Mungu kakuacha?
Amen.
Unafikiri wewe ni wa thamani sana? Unafikiri wewe ni wa thamani sana kuliko wale waliodondokewa na gorofa? Unafikiri wewe ndio wa maana sana kuliko waliotangulia leo asubuhi? Unafikiri wewe kwa sababu unakula vizuri ndio maana upo? Nakwambia usijidanganye, yuko aliyekutetea, ndio maana leo upo. Hata kama hutaki kusikiliza Injili, lakini ujue yupo aliyekutetea. Hata kama hutaki kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue ndiye aliyekutetea.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hanaga kinyongo kama wanadamu. Hana kinyongo. Hana kinyongo, anaendelea kukuvutia pumzi. Anaendelea kukupa muda wa kujiandaa. Anaendelea kukupa muda wa kujiandaa. Anaendelea kukupa muda wa kujiandaa. Yamkini ni leo unatakiwa ubadilike. Yamkini ni leo unatakiwa kuokoka. Yamkini ni leo unatakiwa kumpa Yesu maisha yako. Ndio maana mwanzo nikasema saa ya wokovu ni sasa, ndugu yangu. Saa ya kufunguliwa ni sasa. Usisubirie kesho. Usisubirie kesho. Kesho sio ya kwako. Kesho ni ya mtu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni neema, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kama Mungu amekupa neema kusikia neno lake jioni ya leo, hakikisha uondoke bila kumpa Yesu maisha.
Yako, maana siku ya kesho